Atakutenda mambo mema, sababu ni mwaminifu. Wale ambao mnatufuata kupitia mtandao wa YouTube, na wakaribisha sana katika injili ya siku ya leo. Mbarikiwe na Bwana na aweze kuwatenda mambo yaliyo ya ajabu, aweze kuwatenda mambo yaliyo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Karibuni tuweze kubarikiwa pamoja. Sema amen. Alafu ukisha sema amen, wewe ushike ile gadget ambayo unaitumia uweze kugawana mahubiri hayo, uweze kumwalika mtu mmoja, na utabarikiwa na Bwana na atakutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu naona amesema ya kwamba patient wake wengi wamepimwa, wamepatikana na COVID. Wewe COVID haiwezi ikakushika. Siogope, siogope. Aliye na Mungu ndani yake. You are believer, you are strong woman of faith. Fear not. Sababu Mungu anajua kazi unayofanya. Unafanya kazi ya kulinda watu walio magonjwa. Lazima Mungu wetu akakuzuia. Lazima Mungu wetu akakuzuia. Kuna wapendwa wengi wetu hapa wako quarantine. Ni venye siwezi nikataja majina yao saa hii tunapoongea. Wapendwa wengi wetu hapa wako quarantine. Wako quarantine. Members of this church. But the truth is, walienda wakatibu wagonjwa. Wale wagonjwa wengine wakapatikana magonjwa. Wao walipopimwa kasemekana hawana ugonjwa, lakini lazima wakae 14 days ilivyo sheria. Wengi hapa nikikwambia utashangaa. Watu zaidi ya 10 hapa saa hii tunaongea na wewe. There is a God in heaven ambaye analinda watu walio wake. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen. In Jesus name. Utafungua na mimi Biblia Takatifu katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17. Nataka kunena roho ya madharau. Siku ya leo nataka kunenea hiyo roho ya madharau. Samueli wa kwanza, in the book of First Samuel chapter number 17. Kuna roho mbaya sana inakuanga roho ya madharau, roho ya na madharau inaandamana sana na roho ingine inaitwa roho ya kiburi. Kwa maana na roho ingine ya kiburi ni roho mbaya sana. Nilipokuwa nasoma hili neno, Mungu alikuwa ananipa ufunuo mkubwa kweli. Kuna watu ambao huwa wanajiona wamefika sana, wanaanza madharau, wanaanza kiburi, lakini dakika ya kuwashusha ni moja tu. Dakika ya Mungu kuwazusha inakuwa tutaanzia 42. Na leo network inasumbua sumbua. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 42. Nimekwambia nataka kunenea roho ya madharau siku ya leo. Mamake John, sijui kama ushawahi dharauliwa na mtu. Mimi nimeshawahi dharauliwa karibu nikalia. Na mtu mmoja tulikuwa tunasoma na yeye. Mungu akambariki sana, akainuliwa sana na Mungu, akanunua plot, akajenga kwake, akanunua na magari makubwa makubwa. Na siku moja akanipata sokoni, ningali naendelea kuuza ile bidhaa mimi nauza, kiwa nimetangaza sana kwa soko. Na hiyo kitu nilikuwa nimeiandika jana kwa Facebook.
Kaniambia, "Pastor, haujambo?" Nikamwambia, "Si jambo sana ndugu yangu, habari ya classmate?" Kaniambia ni mzuri sana. Kaniambia, "Mimi sionangi kama unafikiria." Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, "Sasa wewe hii soko kutoka nikujue umeuza miaka 5. Naonanga ukiwa na kichwa kubwa sana, kumbe kichwa yako ni ya kubeba meno." Wacha nikwambie, nilitoka hapo nikaingia kanisa iko hapo inaitwa Word of Faith. Ilikuwa soko ya Kiambu, wale wanajua Kiambu. Nikatoka hapo nikaenda Word of Faith. Nikaingia ndani, nikaambia caretaker nataka kuomba. Nikaenda nikamlilia Bwana, nikamuuliza ni kwa nini? Ni kwa nini huyu mtu amenidharau hivyo? Ameniambia niko na kichwa kubwa na haifikirii, kumbe kichwa changu ni cha kubeba meno. Kamwambia Bwana, wewe unayeinua watu wako na wewe unayebariki watu wako, ninakuomba siku moja Bwana ukanibariki na siku moja ukaniinua, na utakaponiinua sitadharau wengine na sitawaambia ya kwamba vichwa vyao ni vya kubeba meno. Nataka kunenea roho ya madharau. Kama kuna mtu ninayemnenea hapa na siku moja ulidharauliwa, pengine haukuambiwa kama mimi, lakini kuna watu wanaokutazama na waona kweli kwa kweli kichwa chako ni cha kubeba meno. Ninaomba Bwana akawaibisha mbele yako siku moja, wakafungua kinywa na kusema kwa kweli tulimdharau aliyechaguliwa na Bwana. Siku ya leo kiburi ni baya. Jamaa alipoinuliwa akafika to an extent ya kudharau kila mtu, kudharau wazazi wake, kudharau kila mtu barabarani. Anaweza kukutukana vile anataka, anaweza kutukana mama yake, anaweza kutukana mzee barabarani. Ukimgongea gari, anaweza gonga gari yako na atoke na aende. Siku ya leo nataka nikwambie, nilikuwa kumuombea jana mahali amelala kwenye kitanda, amesukumwa na ugonjwa. Mimi hata nilijua jana, hata kuongea haongei. Nilikuwa nasimuliwa na mke wake na niambia amesukumwa na ugonjwa kwa mwaka na nusu, ugonjwa ambao haupatikani, ugonjwa ambao haujulikani ni ugonjwa na aina gani. Mali yote aliyokuwa nayo, mpaka nyumba kubwa aliyokuwa nayo ameiuza. Nakwambia hii kwa nini? Nakwambia hii kwa kitu kimoja, sababu najua mtabarikiwa wapendwa, sababu najua mtainuliwa, sababu najua Bwana atawatendea mambo makubwa, sababu najua Bwana atawatendea mambo makuu, sababu najua Mungu atawatendea mambo ya ajabu. Mtakapoinuliwa msije mkasahau ni Bwana aliyewainua. Mtakapoinuliwa, mtakapobarikiwa, msije mkasahau ni Bwana aliyewainua. Msije mkadharau wale ambao wako nyuma yenu. Wacha nikuhubirie, nikwambie kitu kimoja. Nimeanza kuhubiri. Wakati ambapo umeinuliwa sana, umebarikiwa sana, usije ukajidai. Kuna wakati ambapo Mungu anasimama na kuangalia adui yako anapoendelea. Unajua ni lazima akuinue ufike mahali. Ukikataa kutii na ukiingiza madharau na kiburi, anangojea upande, upande, ndiposa utakapoanguka utoe sauti kubwa. Ndiposa utakapoanguka utoe sauti kubwa. Hawezi ukianguka, huwezi ukaanguka ukiwa hapa. Ukiwa hapa utatoa sauti kidogo sana. Lakini unapopanda juu tunakuona vile ambavyo umeinuka. Kama vile Trump aliinuka akaingiza kiburi. Kainuka akaingiza kiburi. Alianguka mara moja tukasikia boo. Nataka kukunenea kuhusu mtu mmoja alikuwa anaitwa Goliathi alimdharau sana mtumishi wa Bwana Daudi, na kukafika kiwango akauliza, kwani mimi mnaniletea? Hebu tusome Samueli wa kwanza 17 mstari wa 42. Maandiko inasema hivi, mstari wa 42, hata Mfilisti yule alimchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau. Underline that word. Akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Tutasimamia hapo kwanza. Wapendwa, ni vizuri kujua ya kwamba sisi wote tulio katika dunia hii tumeumbwa na maumbile ya Bwana, na ametuumba kwa makusudi yake, na kuna kile ambacho kila mtu aliwekwa dunia hii na Mungu. Mungu akiwa na makusudi, baada ya muda fulani, muda wako utakapofika, haijalishi umedharauliwa kiasi gani, haijalishi watu wamekutesa kiasi gani, nataka nikwambie wale wote ambao wanajiinua na kuona ya kwamba ni wao tu wanastahili kuwa in a certain position, wakitamalaki, wakitawala, wakiongea, wakinena. Kuna kitu kimoja nitakwambia siku ya leo. Siku ya wenye kudharauliwa inapofika, wenye kiburi ni lazima washuke. I've been reading the Bible very well. Umejiona uko na ngao, uko na afya, uko na nguvu, hauna heshima mpaka barabarani kwa wale watu ambao inawapaswa wape heshima. Hauna heshima mpaka kwa wakuu wako, hauna heshima mpaka kwa wazazi wako. Wacha nikwambie, jihadhari sana, maana ni kwa muda. Kiburi kimewafanya watu wengi kunyang'anywa mali iliyo yao. Kiburi kimemfanya mama moja mkongwe wa kule Katondo kwetu kule, ameenda kwenye mitandao, amezunguka akisema aganiria kaire tukau tonode karige urumono. Ni haki yake anaifikia, lakini wenye kiburi wanaona kuteseka kwa mama. Wenye kiburi wanaendelea kunywa, wenye kiburi wanaendelea kusherekea. Nataka nikuambie, kuna siku ya wenye kiburi kushushwa. Isaac Njao, kuna siku ya wenye kiburi kutolewa kwenye kiti chao, kama vile Nebukadneza alivyotolewa kwenye kiti akakaa ndani ya msitu akila manyasi na wanyama, akilala na wanyama, hajifahamu, hajielewi, ili hali ametoka katika kiti cha ufalme. Wapendwa, kiburi ni kibaya, kinafanya kwamba ukose kufika mahali ambapo Mungu alikuwa anakuelekeza. Kiburi, kiburi, kiburi ni kitu mbaya. Ni mambo makubwa sana ambayo Bwana amekupangia katika maisha yako. Ni milango mikubwa mno ambayo Bwana ameipanga kukufungulia, lakini kiburi chako kinakuzuia kufika katika ile mlango. Saulu, mnamjua vizuri Sauli. Mnamjua sana Sauli, mnamuelewa. Ameenda kutafuta punda za baba yake barabarani. Israeli hakuna mfalme. Wamekutana na Samueli. Mungu amemwambia Samueli, chukua upembe, mimina huyu ndugu mafuta. Amemiminwa. Amesahau ya kwamba hakuwa na qualities za mfalme. Ni baraka na rehema za Bwana zimemjia. Kuna watu wengine hapa tumebarikiwa kwa baraka za Bwana. Kuna watu tumeinuliwa tu kwa rehema. Kuna watu ulienda Ulaya kwa rehema, hata haujui kuongea Kizungu. Hata karibu ufuto na huyo Mwarabu amekuajiri, maana hata Kiarabu hujui, Kizungu hujui, Kiswahili hujui. Rehema za Bwana tu.
Ufunuo wa Bwana tu nakufanya tu unafundishwa Kiarabu unaelewa kuongea. Wakati tu umeinuliwa kidogo, wakati umebarikiwa kidogo, unasahau ya kwamba haukuwa qualified mahali ulipo. Wewe ni mbegu ya Sauli ambayo tu ni baraka za Bwana zilikuja juu ya kichwa chako. Kiburi kinapokuja, utaondolewa katika kiti hiyo umekalia kimadharau. Na tujihadhari, tukue Wakristo ambao wanajihadhari katika kunena na katika kutenda na katika mambo yote tunayoyafanya. Kama umepewa kipawa cha wewe ni mwimbaji kanisani, Mungu amekupa roho, unaposhika microphone unainua mikono, unaambia watu tuinue mikono tuabudu, Roho wa Bwana unashuka, kanisa yote inainua mikono juu, sababu ya vile ambavyo unaongoza sifa mzuri, unaingiza kiburi, unajua ni wakati wa sifa. Unaenda kwa choo kuchat, choo ya kanisa, ndiposa tu kanisa liteseke. Hauwezi ukatesa Mungu. Naenda kwa kanisa ya choo, kwa choo ya kanisa, sababu ni zile choo za kukalia. Unajua siku hizi mambo yamekuwa digital, ni ile choo ya kukalia. Kikalia hapo, unaanza kutoa simu yako, unaanza kuchat mpaka usikie tu, yani kanisa limesimama likungojee, sababu ni wewe uliye na kipawa, ni wewe ambaye uko na karama ambayo Bwana amekumimina. Unaingiza kiburi katika hiyo karama. Wacha nikwambie, utanyaganywa na itapatiwa mwingine ambaye haudhani anaweza patiwa. Itapatiwa mtu ambaye kuna Daudi anatayarishwa mahali kwenye kichaka, ambaye ulimdharau, ambaye hukuona kama ni mtu. Wacha nikwambie, ni yeye atakaye retain your position. Wapendwa, roho ya madharau, roho ya madharau, roho ya madharau imewafanya Wakristo wengi tumeshindwa mpaka kumwabudu Bwana. Tunaabudu kimadharau, tunaabudu na kiburi, tunamwimbia Mungu na kiburi, maneno ndio tumejaza kwa vinywa vyetu. Wacha nikwambie mpendwa, ni rehema za Bwana ambazo zimekufanya jinsi ulivyo. Wachana na kiburi. Sauli akawa mfalme, akaona kwamba ni kana kwamba wametoshana na Mungu. Mungu amemwambia uende umalize ukoo fulani na kondoo zao na mbuzi zao na watoto wao. Akafika pale akaona kuna ng'ombe mnono, kuna mbuzi mnono, akachota wengine akajifichia. Baba akiwa mbinguni akaghadhabika, huyu mtu nilimuonea rehema, ni mafuta tu niliagiza Samueli akamumwagilie, lakini sasa anaona ni kana kwamba tumetoshana. Nataka nikuonyeshe kile ambacho umepewa na Bwana. Mungu ana nguvu za kukiondoa ndani yako, ana uwezo na ana kiburi. Goliatho akaona ako na nguvu sana, akatesa Waisraeli, akawafinya kwa upanga, akawamaliza, akawafanyia mambo ambayo hayapo. Mpendwa, wacha nikwambie, siku yake ilipofika, mbingu likanena ya kwamba siku ya leo ni siku ya mwenye madharau kuzushwa chini. Umebarikiwa tu kidogo mpaka simu ya watu haushikani. Umebarikiwa tu kidogo mpaka kuvaa siku hizi unavaa vile unataka. Yaani ulitoka katika hali ya aliyekuita, ulitoka katika hali ya aliyekuinua, ulitoka katika hali ya aliyekufanya jinsi ulivyo. Ulivaa manguo marefu, yalikuwa na heshima. Unapoenenda mbele ya watu una heshima, unaposimama mbele ya madhabahu una heshima. Mkakuja mkazoeana na Bwana, maana amekupa pesa, amekupa boyfriend aliye na pesa, amekupa mume aliye na pesa, amekupa mke uliye na pesa, mambo yako ni mazuri, mambo yako yako sawa, ukaingiza madharau. Wapendwa, nataka nikwambie, katika kudharau kuna kushuka, na katika kushuka ni hatari sana kurudi katika your position, maana unaweza ondoshwa na usahaulike milele. Jina la Bwana likatukuzwa. Praise the name of the Lord. Najua leo hamtasema amen, lakini mimi nitaachilia kile Bwana amekiweka ndani yangu. Akaendelea kuwafinya na kuwananasa, ili hali kuna kijana ambaye hafanyiwi hesabu mpaka na baba yake, mpaka na ndugu zake. Siku ya leo nataka kukuambia wewe ambaye umedharauliwa, wewe ambaye haufanyiwi hesabu, kwa kwenu hauna sauti, hata ukiongea baba yako hawezi akatii, mama yako hawezi akatii, ndugu zako wanaulizanga nini unasema.
Nikio warauga. Every now and then ukipiga simu hawawezi wakachukua. Wanafikiri kila mara ni mashida unawaletea, kila mara ni matatizo unawaletea. Niko hapa kukuambia kitu kimoja. Wewe ni Daudi ambaye unaandalika ndani ya kichaka. Kuna utawala ambao umekungoja mbele yako. Kuna utawala ambao umekungoja mbele yako. Na kile ambacho kitafanya ukashinda, kile ambacho kitafanya ukatoboa, ni sababu roho yako imemwelekea Bwana. Umezidi kumsubiri Mungu, umezidi kumgoja Bwana. Roho ya madharau inapokusukuma kando, inaponena kukuhusu, ambayo haikufanyii hesabu, ambayo haitaki kusikia ukinena, nataka nikwambie nikiwa chini ya uwepo wa Bwana ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa Daudi kuinuliwa. Mwaka huu ni mwaka wa mama kuinuliwa. Mwaka huu ni mwaka wa yule ambaye ni Mordekai aliyedharauliwa na Hamani mwenye kiburi, Hamani mwenye madharau. Siku yake ya kuwekwa juu ya mti aliyokuwekea sababu ya madharau. Mwaka huu kuna watu ambao wanaondoshwa, enda utakalishwa hiyo kiti ambacho wamekikalia, maana madharau yao Mungu amechoshwa na yao. Tumesoma ya kwamba Mfilisti akamdharau, lakini makosa aliyofanya, alidharau mafuta, alidharau kile ambacho Bwana amekiinua, alidharau kile ambacho Baba amekiweka. Kuna wengi tumedharauliwa mpaka kwenye familia, hata hatuongeangi, hatuna sauti. Tunatoa very good point lakini haisikiki. Lani Kemunto, unatoa very good point kwa familia yenu lakini hawezi wakasikia. Hata kanisani unaposimama unatoa point, maana point ya wale wako na magari makubwa makubwa, hiyo ndiyo inasikilizwa. Lakini point yako inaweza kuwa tu ni ya umuhimu, lakini hausikiki sababu ya roho ya kusukumwa, roho ya madharau. Ni vibaya kujiona ya kwamba wewe unajua kila kitu na unakifahamu kila kitu na kusimama mbele ya watu kuona wewe ni mtawala uliye na nguvu, unasahau na Mungu aliyekuumba. Wapendwa, nimewaambia tena na nitaishi kuwaambia, sababu mnabarikiwa, sababu tunainuliwa, sababu mtashika pesa ambazo hamujawahi kushika, mtajenga maboma mazuri, mtanunua mashamba. Kuna watu wataenda Ulaya na wafanikiwe. Kuna watu mko sahi Ulaya mtafanikiwa sana. Kuna watu mko Kenya hii mtabarikiwa sana, mtainuliwa sana, milango itafunguka sana. Ombi langu ni moja tu, mwambie Bwana akuondolee roho ya kiburi. Mwambie Bwana akuondolee roho ya madharau. Mwambie Bwana akuondolee kile kiburi ambacho kinaweza kuwa kinainuka juu yako, unakosa kusikiliza vile Mungu anavyokunenea wewe. Umedharauliwa to a point. Mumekaa kwa chama, unaongea, watu wanaanza kupiga kelele. Na ni point yako, ulikuwa umeinua mkono. Unainua mkono unaambiwa, ngoja, ngoja, ngoja tupewa, ngoja tu, ngoja, hebu kidogo tusikie vile huyu anasema. Madharau. Mama yangu kuna siku moja alidharauliwa wakati alikuwa hai. Alidharauliwa wakati nilikuwa hai. Mpaka nikalia machozi. Tumeenda Gishagi kumuona nyanya. Mayanko moja akakuja na gari. Na alikuwa yeye peke yake. Alikuwa yeye na mke wake na kijana wake mmoja. Gari ilikuwa ni personal, ile inabebanga watu watano. Walipokuja tukamaliza kumuona nyanya, ikawa ni kurudi. Wanaishi Nairobi, tunaishi Kiambu. Nyanya, nakumbukanga haya maneno vizuri. Nyanya akamwambia my uncle, nataka ubebe Waithira. Alikuwa anaitwa Fidelis, my mom. Sasa kwa Kikuyu nyanyangu hakuwa anatamka Fidelis, alikuwa anasema Fideli. Akamwambia uncle yangu, Nataka ubebe Fideli pamoja na mtoto wake uwaweke kule Kimbo. Ukiwaweka Kimbo, watachukua gari za kwenda kwao. Tulidharauliwa mbele ya nyanya. Kasema gari yangu si ya kubeba watu wa kuokota kila mahali. Hii gari haina nguvu. Haina nguvu ya kubeba hawa watu wote. Gari itaenda ikigwara chini. Wakati huo nilikuwa mtoto. Hata sikuwa sifikiri kwamba kama nilikuwa nimefikisha kilo 15. Na ujue ya kwamba jambo halisahauliki tulilofanyiwa halisahauliki mpaka wa leo. Ninakupatia maneno ya more than 22 years imepita, lakini mpaka wa leo yale maneno ni fresh ndani ya masikio yangu. Ninainua Bwana sababu ya kitu kimoja. Hata kana kwamba mama alifariki, hata kana kwamba mama hayupo, Baba wa mbinguni hakukosa kuinuinua. Leo hii nikatembelea gari, naye yule aliyetudharau, naye yule aliyetutuka, my God, yeye aliyetukana mama yangu, akadharau mama yangu pamoja na mimi, pamoja na mama yangu. Nakwambia kuna kitu kimoja, tulipatana na yeye mahali alipokuwa amepandishwa juu, akiporomoka na mimi nikipandishwa. Leo hii ni mimi huwa nambeba. Nataka kusema hivi, madharau ni hatari. Nataka kusema hivi, madharau ni hatari yapendwa. Nataka kuandaa kanisa ambalo najua linabarikiwa. Naandaa kanisa ambalo najua linanunua magari makubwa. Naandaa kanisa ambalo mnainuliwa, karama zenyu zitawafungulia milango. Mambo ambayo tunayaomba mbele za Bwana najua yatatimia na Mungu yatayatenda. Usiwadharau wale ambao walipo chini. Siku moja mnaweza kupatana na wao wakiwa wanarudi chini. Goliathi akajiona mkubwa. Goliathi akajiona ako na magari makubwa ya farasi ya vita, akajiona ako na mikuki na manguo ya chuma anayoivalia. Nataka nikwambie ya kwamba maguo ya chuma hayakuzuia mapenzi ya Mungu kutendeka juu ya maisha ya Daudi. Nataka nikwambie ya kwamba manyumba ya ghorofa, magari makubwa, pesa kubwa haitakuzuia kuporomoshwa. Wacha nikwambie kitu ambacho kitakusimamisha, kitu ambacho kitakuweka chini ya utukufu wa Bwana, kitu ambacho kitazidi kukuweka juu ni wakati ambapo unafahamu mahali umetolewa, unaweka madharau kando, unaweka kiburi kando, unatazama mbele na kumwambia Bwana, ninajua isipokuwa ni wewe ambao umeniinua, isipokuwa ni wewe umenibariki, isipokuwa ni wewe umenifungulia milango, ningeondoshwa na singekuwapo. Kiburi kinachoingia kuna kuondoshwa. Madharau inapoingia kuna kuondoshwa. Nataka nitangazie mtu mmoja siku ya leo, roho ya kunyenyekea na roho ya kutii na roho ya kuheshimu wale ambao walio chini itakuweka juu kwa miaka yote, maana maombi ya walio chini itazidi kukuinua. Maombi ya walio chini watashika mikono yao na kusema ya kwamba ungaliishi juu miaka yote sababu ya heshima kuu uliyo nayo. To me, this is an emotional, it is an emotional message to me. Sababu ninapotazama mbele naona hatari. Ninapotazama mbele ninaona hatari ya watu ambao watainuliwa na Bwana, lakini wasipochunga, wasipojihadhari, wapendwa, kuna kusushwa. Amen. Maandiko inasema akamwambia Daudi, Mfilisti akamwambia Daudi, mimi ni mbwa. Hayo siyo maneno ya kutoka kwa mtu ambaye Umeaminiwa utawala. Na ndiposa unapata wanasiasa tulio nao, sababu ya kiburi, wengi wanakufa kwa magonjwa mengine tofauti tofauti. Watoto wa wengine unapata wako kwenye madawa za kulevya. Hiyo kiburi ndio inafanya unapata wanaume wanakufa kwenye lodging of Jehovah. Kiburi, madharau. Yaani umedharau mke wako mpaka inafika to an extent naenda kukunywa dawa za kuongeza misuli, ukajionyeshe kwa wanawake wengine vile wewe ni shupavu. Naye Bwana anataka kukuonyesha ya kwamba nilikupa pesa, kumbe badala ya kunitii, badala ya kuishi na heshima na watoto wako na mke wako, nilikupa pesa ukapata magari makubwa, unaweza kwenda kwa hoteli zile kubwa kubwa ukafanya vile ambavyo unataka, utafariki. Madharau hiyo ni kufanyia mke wako madharau, hiyo ni kudhihaki Mungu. Na yeye anajua ya kwamba ni wewe utaondoshwa, hata kana kwamba uko na jina kiasi gani. Goliatho alikuwa na jina kubwa sana, lakini habari yake iliisha hiyo siku. Hiyo siku aliyomdharau Daudi, hapo ndipo alipokufa. Alimdharau, akadharau Waisraeli, na kudharau Waisraeli ni kudharau Mungu. Wacha nikwambie, wakati wowote ambapo kiburi kinaingia, madharau inaingia katika hali ya kutoheshimu wale ambao Bwana amewaweka sababu yako, mpendwa, siku hiyo hiyo ndio unakapokufa. Na sababu tumesoma na watu wengi waliomalizwa na kiburi. Tumesoma kuhusu watu wengi waliomalizwa na kiburi. Ninakuomba mpendwa, usifuate nyayo zao. Acha upepo utulie kidogo. Amen. Ile siku ambayo Sauli alidharau the fresh anointing of the Lord, siku ya kukufa kwake ilikuwa hapo. Na Sauli, wacha nikwambie, na usome Biblia vizuri, alipogongwa na jiwe hakuanguka na nyuma, alianguka na mbele. Alianguka hivi, alianguka hivi, ni kama kupiga magoti akaamka, ndipo akaanguka. Alianguka na mbele, ni kana kwamba vile unavyopiga magoti unaanguka. Alianguka hivyo ndiposa aheshimu yule ambaye alimdharau. Ni cha lazima angepiga magoti kabla ya kuanguka. Nilikwambia kwamba Mungu anagoja, Mungu anagoja uendelee na kiburi yako, uone kama umefika to a certain place, ndiposa utakapoanguka kuwe na kishindo cha sauti, kuwe na kishindo cha sauti, kila mmoja ajue ya kwamba umeanguka, sauti isikike kwa umbali, kuna mtu ambaye ameanguka. Wapendwa, mpaka hapo tumefika. Ni nani ambaye anasikia ya kwamba anamwambia Bwana, nitolee roho ya madharau? Haleluya! Mama uliye hapa, umetoka na kwako na mzee kwa umbali sana, mzee akakupenda akakuosha, inafika mahali akafutwa kazi kwa kampuni. Umejua kuoga, umejua kung'ara, unapatana na ndume fulani, mnaanza kuongea, mnaanza kuchati, unaingizwa kwa room, unafanyiwa mambo, unarudi kwa mzee, unaketi chini ya hapo kwa kiti, unakaa ni kana mtu kwamba hajui mahali ulikuwa umeelekea. Unaona hiyo madharau, hiyo madharau unayofanya, chunga sana, chunga sana isije ikakuangamiza. Hiyo madharau unayofanya, hata kana kwamba haujulikani, kuna Mungu aliye mbinguni anayeona ndani ya siri, Mahali ambapo kumefichwa sana. Nataka niwaonye hiyo madharau madogo madogo ambayo tumeyashika. Hiyo madharau madogo madogo inafanya tukoseane heshima. Naomba Bwana atutuondolee. Bwana atuondolee, kwa sababu ni Mungu aliye mwaminifu. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa 43, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi na miungu wake. Tumelaaniwa mpaka na maombi tunayoomba. Tumelaaniwa mpaka na mahubiri hii tunahubiri hapa. Ndiposa nilikwambia kuna mtu alinitukana, kaniambia naonanga nikiwa na kichwa kubwa na kumbe sifikirii. Kichwa yangu ni ya kubeba meno. Mimi nakwambia hivi, kichwa yako si ya kubeba meno. Kuna kile ambacho Bwana amekiweka ndani ya moyo wako, na ile siku yako ambayo itafika, si hata Daudi angelaaniwa aambiwe kichwa yako wewe hata unanukanga mbuzi, kichwa yako inafikiria vile utaenda kulisha kondoo, kichwa yako wewe unafikiria vile utafanya kazi kwa Waarabu, haunanga akili ingine. Kichwa yako unafanyanga kwa wazungu, unaosha mbwa. Kichwa yako unaoshanga wanyanya wazee. Ni sawasawa, niambie vile ambavyo unataka kuniambia, lakini kumbuka ya kwamba mahali umefika na mambo mazuri unayoyatenda, si kujikuta ulijikuta pale. Kuna kasafari ulitembea, kuna ngazi uliyoitumia ukipanda, kushuka haushuki na ngazi, unateremushwa, na ukiteremushwa ile ngazi uliyopitia kuipanda, uliowalaani, uliowadharau, wataitumia hiyo hiyo ngazi kupanda. Mtakutana ukishuka nao wakipanda juu, sababu utukufu wa Bwana, neema ya Bwana, nguvu za Bwana zingali bado zinatawala. Ninakwambia ya kwamba haijalishi umedharauliwa kiasi gani, haijalishi umetukanwa mara ngapi. Mfilisti akamtukana Daudi pamoja na Mungu wake, kumbe hajui hiyo hiyo siku ya kumtukana, hiyo siyo siku ya kumdharau, hiyo hiyo siku ya kukosa heshima, ndiye atakayegongwa aanguke chini na watu wampitie. Na watu wapitie juu yake, maana wale wote ambao wamekudharau kuna siku watakuwa makanyagio, ili hali wewe utakuwa umesonga na kuendelea. Ninaomba mpendwa, usije ukaingiza kiburi katika kuinuliwa kwako, usije ukaingiza madharau katika baraka Mungu aliyokupa, in Jesus mighty name. Nasema ya kwamba Biblia inasema 44, Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na manyama wa mwituni. Inawezekana kuwa kwenu nyumbani kuna your uncle amewadharau sana, sababu mama yako hakuolewa. Amewadharau, amewadharau, anataka kuwanyang'anya shamba. Mumeenda kotini, wamehongana. Sema hakuna mahali utanipeleka, shamba nitaipata na shamba nitaipata. Maana yake siku ya leo nyama zako nitazipea ndege wa angani, hiyo shamba yenu nitajenga manyumba za kukondesha. Munatulingia hapa, mutatoka hapa. Inawezekana uliolewa na baba yako, mama yako aliolewa ukiwa uliolewa, mama yako aliolewa na baba yako, yani aliolewa na wewe. Wewe ni mtoto wa kuolewa katika ile boma, mlikuja na mama. Unadharauliwa sana, unachukiwa sana na wale wengine mliotoka nao katikati ya tumbo. Wacha nikwambie, hawawezi wakazuia nyota yako kung'aa. Madharau ile wamekufanyia, watoto wako wamefanyiwa madharau, mama yako amefanyiwa madharau, baba yako amefanyiwa madharau, wewe mwenyewe umefanyiwa madharau. Mnakomboa mahali, lakini kuna shamba iko kwenu, lakini sababu ya madharau ile ambayo mko tayari kufanyiwa, mko tayari kutendewa, nataka nitangaze ya kwamba endelea kujigamba, endelea kushika kifua, endelea kunena vile unanena. Let me tell you something today, your day is coming. Wote ambao walitufanyia madharau, wote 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 ambao wote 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 ambao walitufanyia madharau, ni siku yao, ni wakati wao kuporomoshwa.
Ni siku yetu ya kutawala. Madharau, madharau tumefanyiwa ya kutosha, tumelia ya kutosha. Mzee, unaleta mpaka kidoshodosho kwa nyumba, unaambia mke wako ukitaka kutoka toka uende. Hiyo madharau utaikomesha, utaikomesha ukiwa kwa kitanda usipobadilika. Hii sikudanganya. Mpaka chakula haununulii watoto, mpaka uniform huwanunulii, mpaka viatu ya shule wanaenda na vitambara, na uko na pesa unazidi kuzunguka huku ukijigamba kifua. Wacha nikwambie, akili ya mtu na mawazo, akili ya mtu na mawazo ni madanganyifu mno. Nakwambia kuna mahali mimi nilifanyiwa kazi, nilikuwa nafanya kazi ya ng'ombe, na nisijui nimekupatia hadithi hii mara ngapi. Kuwa nafanya kazi ya kukamua ng'ombe. Kiswahili ni kizito, msione Kiswahili. Kiswahili ni kizito kuliko Kizungu. Nimekangua ng'ombe za mama. Siku moja akasema maziwa ni kidogo, nimekunywa. Nikamuuliza mama, nitakunywa maziwa mbichi namna gani? Saa hiyo niko mlango kwa, sinajua vile kazi ya ng'ombe inakuanga. Umejengewa kanyumba kanakaa ni kana kwamba ni choo mahali pale. Kako na mianya, ndiko jiko, sufuria ni moja, yani madharau. Wale watu mko na pesa mnaajiri watu kazi kama hata kama ni ya ng'ombe, hata kama ni ya, wacheni madharau. Haujui kesho huyo mtu iko wapi. Haujui siku ya kubarikiwa na kuinuliwa kwake ni lini. Hakuna agreement mumekula na Mungu ya kwamba ataishi hivyo milele. Niko kwa nyumba yake nibebisha, namletea mama maziwa ndiyo hii. Maana ni lazima atie kitu kingine alikuwa amenunua. Anatia ndani ya maziwa, anaangalia ati kana kwamba nimeweka maji. Nakwambia hivi, ikiwa nimesimama na sina maguo ya kubadilisha, alichukua ile maziwa akanimwagilia yote kwa mwili. I remember very well. I remember very well. Nilirudi tu kwa hiyo nyumba, nikachukua karedio, nikaenda kutoka Garden Estate mpaka Thindigua nikiwa nanuka maziwa, inzi wananifuata. Ya kuzidishia ni kwamba akaita watchman wa jirani na watchman wa kwake, akawabeba na gari, wakanifuata kwa njia. Wale wanajua hii barabara ya Windsor, barabara ya Windsor kuna kanjia kako hapo kamchanga, kanjia kamchanga kako hapo kanakuja Thindigua, unatokea na nyuma. Nilichapiwa vita hapo na hao ma watchmen, nikachapwa kichapo cha mbwa aliyeingia msikitini. Ni sawa sawa. Saa hiyo mama yangu, sina mama, amefariki. Kwetu hakuna mtu aliyeona mwanga, ni mimi wanatarajia nione mwanga. My only brother, my only biological brother. Sikuwa na ndugu mwingine, I have got no other brother. Na yeye alikuwa amegongwa na lori akakufa. I was alone in a desert. But let me tell you, kumwagiliwa maziwa, kufanya kazi ya ng'ombe, kuchapwa, madharau niliyofanyiwa haikuzuia siku ya leo kusimama hapa na kuwatangazia ya kwamba kuna Bwana anayeishi mbinguni, kuna Mungu wa milele, kuna Yehova anayeinua, kuna Jehova anayetenda. Roho ya kiburi, roho ya madharau, leo hii nataka nikutangazie, tunapatana na mama nikiwa nimeitwa kuhubiri mikutano ya Injili. Amezeeka, Anainama, anashindwa atafanya nini. Nami ninapomaliza kuhubiri namkuta namwambia, mama, Bwana akubariki na akuweke miaka mingi sana. Alikuweka kwa kitu kimoja, ndiposa akuonyeshe ya kwamba my God and my Father, ya kwamba siku ya walio kudharau, siku ya walio ingiza kiburi, siku ya walio wanyonge kuinuliwa kwao imeshabisha. Nimetangaza ya kwamba usije ukajidharau unapodharauliwa. Wakati ambapo Daudi alidharauliwa, hakujidharau, alijua ya kwamba nimetolewa katika shamba na kuna kitu kimoja kimefanyika juu ya kichwa changu, kumewekwa upembe wa mafuta. Hivyo hata unidharau kwa jinsi nilivyo, kwa vile ninavyonuka mbuzi, kwa mavazi ambayo nimevaa, kuna kitu kingine kiko juu yangu. Oh God, there is an anointing which is overflowing over me. Wacha nikwambie ya kwamba kuna neema ambayo Bwana anaiachilia juu yako, kuna utukufu anaoachilia juu yako. May the favor of the Lord keep on overflowing over your life. You are going to be exalted by the power and blood of Jesus. Oh, can somebody say amen? Rika yanda babu shekeri mayanda babu. A lot of people, they keep on asking why I love God so much. A lot of people, watu wengi wananiuliza usiku na mchana. Watu wengi wananiuliza usiku na mchana, why do you love God this much? Ya kwamba hata tunakupigia, si unaona kama saa hii simu inaingia, unapigiwa simu ya kazi, mimi siichukui nikiwa kwa ibada. Mbona umeweka Mungu mbele? People keep on asking me. Na ndiposa naambia Mungu, kabla haujaongea maneno yangu, kuja nikuketisha nikwambie mahali Mungu amenitoa. Kabla ya kuongea maneno yangu, kabla ya kunitukana, kabla ya kuweka video za uongo kwenye mitandao, chunga nika safari Mungu amenitoa. Na ndiposa chini ya mti huu naweza kusimama masaa 3 mfululizo bila kuketi, wakati ambapo nikitazama nyuma yangu, nikiangalia kule Mungu amenitoa. Tunakutananga na dada zangu wanalia, my sisters, wale tumezaliwa na wao, wanalia machozi. Mungu alinituma siku ya leo nikutie moyo. Maana Roho Mtakatifu wa Mungu anapoachilia jambo, haliachilii tu, analiachilia kwa mpangilio. Na kuambia hivi, tumedharauliwa. Hata huko unafanya kazi umedharauliwa sana. Wanaume wanakudharau sana. Na kuambia madharau hiyo ambao wanakudharau, there is somewhere, there is somewhere God is taking you. Ayayaya, kumbe masaa zimeenda namna hii. Biblia inasema ya kwamba Filisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege angani, wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliomtukana. Wote waliokudharau, wote waliokutukana, sio wewe walitukana, walitukana Mungu. We are fearfully and wonderfully made. Na tumeumbwa na mfano wa Mungu wetu aliye mbinguni. Sitaki nizame hapo sasa sababu nitaenda sana. Nataka tuone akianguka, ndiposa nikwambie wote waliokulaani wataanguka. Bila sema ya kwamba siku hii ya leo utakuwa mkononi wangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa majeshi mizoga ya majeshi wa Wafilisti, ili kwamba dunia nzima Wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Sitaki kuzama sana. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda kumkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio, akakimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaja cha uso. Jiwe hilo likamuingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akatoa upanga wake, akatafuta ulani mwake, akamvua, akamkata kichwa kwa upanga huo huo. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia, na watu wa Israeli na wa Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakafuata Mfilisti mpaka ifikapo Gathi na mpaka mlango wa Ekroni. Maandiko inasema madharau Mfilisti aliyomdharau Daudi, alimwambia kwamba vita sio vita ni za Bwana. Wewe umekuja kunipiga sababu vita ni vyako. Mimi najua kwamba vita ni za Bwana. Wowote waliokunyang'anya mali, sikiza, wote waliokunyang'anya pesa zako, wote waliokunyang'anya mke wako, wote waliokunyang'anya mke, wote waliokunyang'anya watoto, walikunyang'anya pesa za shamba, ulifanya deal wakakunyang'anya, uliwakopesha ukawanyang'anya. As from today, nataka ujue vita siyo yako. Vita ya kuitisha hiyo pesa siyo yako. Umeitisha ukachoka. Vita ya kuitisha huyo mume, ya kuitisha huo mke, ya kuitisha watoto, ya kuitisha mali tuliyonyang'anywa, hiyo vita siyo yako. Mpendwa, ninaomba ukasimama kama Daudi na Mungu wa Israeli aliye Baba na Mungu wetu. Nataka ukasimame kidete. Madharau yote uliyotendewa, madharau ya kunyang'anywa, madharau ya kutukanwa, madharau ya kudanganywa, madharau ya kila aina yeyote, nataka nikutangazie nikiwa chini ya uwepo ya kwamba hiyo vita tutaipa masiku, hiyo vita tutaiba masiku, mengine tutayapa masaa. Bwana atakupigania, maana walio na madharau hawatatawala, walio wanyenyekevu wakiendelea kuteseka. Baba mwema na Mungu wa agano, na kuinua kwa sababu ya neno lako. Asante siku njema hii ya leo ambao Bwana umetupa. Ninaomba Baba, wote waliodharauliwa, wote walioteswa, wote waliotukanwa, wote waliodhihakwa, wote wanaolia dakika hii, maana wengine wanalia machozi. Baba mwema, ninaomba kunyenyekea kwao na roho ya busara uliyowapa ya kukuinua na kukuabudu. Baba, ukapigana vita zao, ukawazusha wote wenye madharau na ukawaondoa Bwana, na ukawatambaliza Jehova, na ukawaondosha Mfalme. Ndiposa tukasimama juu yao na kutangaza ya kwamba Baba wa majeshi tunayemwabudu, Bwana wa majeshi tunayemjua, ni Baba aliye mtetezi wetu. Tunakuachia vita hizi, maana hatuwezi, lakini wewe unaweza kupigana. Bwana, una nguvu na uwezo. Bariki watu hao, kutana na mahitaji yao, wanapokuita waitike, maana una nguvu na una uwezo. In Jesus mighty name tumeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amen, amen, amen. Kama unaamini ya kwamba Bwana atakitenda kile ambacho amekisema, nataka useme amen. Na usiseme tu, useme amina inayotoka ndani ya moyo wako. Useme amina ambayo unasikia inatoka kwako ndani ya moyo wako. Kwambia kwamba kila mara Mungu ananipa neno lile ambalo nitakuletea, na halikuji bure, linakuja likiwa na makusudi, na si makusudi tu, ni makusudi yaliyo makamilifu na ni makusudi yaliyo mema. Kuna kile ambacho Bwana alikuwa anataka kukinena siku ya leo, alikuwa anataka kukitimiza.
Na ujumbe ambao alikuwa ameupanga, mimi najua Bwana ameuachilia. In Jesus mighty name. Nambari yangu ya simu 0720 247 136. I can feel, naweza kuhisi ya kwamba uwepo wa Bwana unakupigania. Vita zako unapiganiwa. Madharau uliyodharauliwa, kuna kitu Bwana anakutendea kwa utukufu wa jina la Bwana wetu. Amen. Nataka nikusajili, nataka uandike amen, na najua kwamba andika amen ndiposa nione kama, sijui kama ni network iko na shida ama ni nini. Sioni jumbe zangu pande hii. Yes, there is a problem with network. Nafikiri hii simu yangu moja ina shida. Nimejaribu hata kuzima, si unaona? Imekwamia hapo. Nikitoa inakwama hapo. Hata haiwezi ikasajili, haiwezi ikafanya nini, ina hangi hangi ile kunaitwa kwa hangi hangi. Yeah. May God bless you and I love you so much. Bwana.